Kongamano la wanataaluma linang'oa nanga hapa Dodoma. Lengo ni kuangalia fursa za biashara na changamoto zake ili kuzitafutia ufumbuzi.
Tunategemea kwamba kwenye hizi siku 2 tutajadili mada inayoongelea matarajio ya uchumi duniani, taratibu endelevu za biashara na uchumi, yaani Sustainable Business and Economic Practices. Tutaongelea pia mada ya mabadiliko ya kidijitali na biashara. Pia tutaongelea mazingira ya fedha na uwekezaji, yaani Finance and Investment Environment.
Hii CBE ndio wanatengeneza haya mazingira sasa, jinsi gani watu waweze kujiingiza kufahamu biashara. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tushukuru kwa uongozi wenu. Leo hii nchi yetu ina heshima kubwa. Mliponituma vile katika karibuni, nimeenda katika soko la AGOA kule Marekani. Unaona fursa kubwa sana ya sisi biashara Tanzania, japokuwa bado hatujafanya vizuri zaidi kuweza kulitumia soko lile.
Waziri Mkuu Majaliwa ndiye anayefungua kongamano akitoa rai kwa vyuo kufanya mapitio ya mitaala.
Sasa vyuo vyetu kupitia mtaala wetu uanze kuwajenga wasomi kwa baada ya kusoma atumie elimu yake kutekeleza yale aliyopata kwenye shule, kwenye masomo yake.
Akatumia jukwaa hili kuagiza Wizara ya Elimu na wadau kuimarisha mifumo ya elimu ya biashara kuanzia ngazi ya shule za msingi hadi elimu ya juu.
Na serikali kwa upande wetu kupitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 imeelekeza somo la biashara liwe la lazima kwa wanafunzi wote kuanzia mwaka wa somo 2025 mpaka 2026 na kuendelea.
Kongamano hili ni la tano kufanyika tangu kuasisiwa kwake mwaka 2019, ambapo mwaka huu matokeo ya tafiti 114 yatawasilishwa. George Mbara, Azam News, Dodoma.